Kwingineko, maandalizi ya mitihani ya kitaifa ya darasa la nane na gredi ya sita yamekamilika kote nchini. Mitihani hiyo itaanza Jumatatu wiki ijayo, huku zaidi ya watahiniwa milioni 2 wa madarasa hayo wakitarajiwa kufanya mitihani.
Watahiniwa milioni 1.24 wa darasa la nane na milioni 1.28 wa gredi ya sita wanatarajiwa kufanya mtihani wa kitaifa kwa wakati mmoja kuanzia siku ya Jumatatu ijayo. Watahiniwa hao walifanya mazoezi ya mwigo wa mtihani huo Ijumaa hii.
Tunajua kwamba kama shule tumejaribu, kwa sababu watoto wengi wamepangwa kwa ECD ndio watoshe. Imekuwa changamoto, lakini nashukuru kwamba tumeweza.
Watahiniwa wa gredi ya sita watafanya mtihani wa kwanza wa KPSEA chini ya mtaala mpya wa CBC.
Yeah, I'm prepared. My expectations are, I expect myself to pass. I have high hopes and I trust in God that I've passed.
Hata hivyo, visa vya watahiniwa kufanya mtihani wakiwa wajawazito vimekithiri hasa katika kaunti za Narok na Kajiado.
For the KPSEA, we have 10 girls who are pregnant. For the KCPE, we have 28 girls.
Wakati ambapo sehemu ya kwanza ya wanafunzi wa gredi ya sita wanapofanya mazoezi ya mtihani wa KPSEA, watahiniwa milioni 1.3 wanatarajiwa kutathminiwa ili kupima umilisi wao kabla ya kujiunga na sekondari msingi. Marian Nyambura, runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.